Anaitwa Nasha Travis. Let's talk about her. So this girl mazaa ame come through ana complain kwamba I don't know what happened in music industry, kwamba once tu ukutane na girl anataka help from kwako, wewe usha make it maybe okay, kuna level fulani ambayo umefika, but sasa unataka ni but sasa kuna ile ni unaweza pea mtu support sasa. So inafika time unakutana na mrembo fulani, mrembo utu wako sawa, ni msanii wa muziki kama wewe, si ndio? But sasa ni female artist, sio male artist. So kuna kitu ile happen ya nani anaitwa Nasha, yeah, Nasha Travis. Unaweza soma hii jina, anaitwa Nasha Travis. Inategemea mazee una pronounce aje, but anaitwa Nasha. So this girl akiwa age kama 19, listen to her akicomplain mazee kwamba kuna kitu ilimhappenia ama ilikuwa inataka kumhappenia. So listen to her akicomplain kuhusu wasanii ambao, so you see, hizi vitu mazee huwa zina happen, they are real real kabisa. So unapata celeb kama mimi, si ndio? Nimetokelezea, niko fiti, niko poa sana mazee, unakuja una seek help kutoka kwangu. So mimi nakuchukulia advantage kwamba juu ni mrembo, uko under age, of course inaweza kutrick kidogo, unaweza fanya aje, umeona, inaweza kutrick trick pale hivyo. So yeah, all of us tena mazee nitaka kutumia, umeona. So hakuna pale deal. So nakuchukulia tu advantage juu bado wewe bado ni young kwa industry, haujui chochote, but since unataka help kutoka kwangu, okay, naweza kupea help, but sasa nitatumia njia yenye sio hiyo, umeona. Sasa so hizi ndio complaint ambazo Nasha anapitia currently. Sasa so unapata celeb, yeah, mnaelewana, mnaongea, lakini kumbe ukidhani ukijipa ukidhani kwamba anaenda kusaidia, kumbe haendi kusaidia, umeona. So ladies mazee, yeah, na jua ni poa sana kujituma, but angalieni which route ya mazee mna take. Sasa anyway, yeye kama Nasha mazee asha yeye anajituma mwenyewe, umeona, anajiamini. Yeye alidhani kuna anapata support kutoka kwa celeb ama kwa mtu ambaye amekuwa role model kwake, umeona, amemsikiza kutoka primary, high school, akiwa college, lakini kumbe haikuwa hivyo, umeona. So guys, ukiwa hii kitu mazee ina happen ya malady sana, so you don't know tunaweza fanya aje. And kwa industry mazee kuna vituko mob sana, vituko mob sana. Of course ameweza pia kukaa na ile ni allocation kwamba every time mazee Pluto anakosana na bibi wake, Nasha anatokelezea, kwani kuna nini? Lakini so ameweza kukataza kwamba relationship yake na nani na tonganaje anaitwa Pluto ni tu ni uhusiano tu ambao sio wa side ile ingine, umeona. Ana respect ile relationship ya Pluto na girlfriend wake ama na bibi yake, umeona. So but sio hiyo relationship ya oh nini nipe hii nipe hii nipe hii, hapana, wenye mnafikiria hapana. So guys, especially tuna mtandao, ukishaiona iona, irudie tena kuiona sasa. So isikuwe tu na charge. Of course sisi wa Kenya mazee, tunakuanga mstari wa mbele sana upande wa kucharge. Sasa upande wa kucharge kitu unaona kitu hivyo hata hujarudia vizuri, hujaona vizuri, wewe ndio ushafanyaje, ushatoa maamuzi kitambo, ushasema oh iko hivyo, inakuanga hivi, inakuanga hivi, na iko hivi na hivi, umeona. So guys mazee, let's grow up. Sasa tushakuwa wakubwa, lakini sasa maybe hatufikiri poa. So hiyo Nasha mazee ana complain, na sio Nasha peke yake ana complain kuhusu hii story. Kuna maladies wengi mazee nimejua hawezi wakatoka wazi waseme mazee tumepitia hii sana kwa industry. Industry ni chafu, yeah, tunajua, lakini mazee ukipata mtu genuine sana wa kusaidia mazee ni bahati, ni bahati sana hapa Kenya. Ni hata actually sio Kenya peke yake. Of course wewe ni mrembo, si ndio? Mtu anakuona uko fiti, umependeza, na anajua ukitoka pale, umeona, ukitoka pale ina issue inakuanga ni kwamba ukishatoka kwa hiyo management ambayo inataka kukutumikia hiyo management inajuanga wewe ukishatoka ni hivyo, umeona. So wanachukuanga advantage kwamba wewe ni mrembo, wacha tukutumie kabisa kabisa, unaona. But wewe mrembo ukisha stand out kama wewe useme no, umeona, ni hivyo, hakuna mahali utakupeleka. Wewe ng'ang'ana, jitume. Hiyo management imekataa ama huyu mtu anataka kusupport amekataa, mazee try again another way. Sio lazima sasa, sio lazima. Simama, simama kama Nasha.
Anaitwa Nasha, simama kama Nasha, alafu mambo itakuwa fiti kabisa. Sasa guys, yeah. So before tuendelee mazee, subscribe kwa hii channel. This is TNN Broadcast Media. Feel the vibe of Nairobi and now. Sasa yeah, thanks so much mazee. Miti Saimo, subscribe tusonga mbele.